Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Urusi inaliunga mkono pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano nchini Ukraine, lakini vita hivyo haviwezi kusitishwa hadi masharti kadhaa muhimu yatatuliwe na au kufafanuliwa. Putin amewaambia waandishi wa habari kwenye ikulu ya Kremlin kwamba wanakubaliana na mapendekezo ya kusitisha uhasama na kuongeza kuwa wazo hilo liko sawa na wataliunga mkono. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Urusi amesema usitishaji huo unapaswa kupelekea amani ya muda mrefu pamoja na kushughulikia sababu za kimsingi za mgogoro huo. Putin ameongeza kuwa anataka Ukraine ifutilie mbali azma yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO, Urusi kudhibiti kikamilifu maeneo manne ya Ukraine inayodai kuwa yake, pamoja na kupunguzwa kwa ukubwa wa jeshi la Ukraine. Pia ameweka wazi kuwa anataka vikwazo vya mataifa ya magharibi vilegezwe na uchaguzi wa rais kufanyika nchini Ukraine, sharti ambalo Ukraine imelitaja kuwa la mapema wakati ambapo sheria ya kijeshi inatumika. Marekani kwa sasa inajadiliana na Ukraine ni maeneo gani itahifadhi na itakubali nini na vipengele vingine vya makubaliano ya amani. Rais wa Marekani Donald Trump anasema, unajua, hatujafanya kazi gizani. Tumekuwa tukijadili na Ukraine ardhi na vipande vya ardhi ambavyo vingehifadhiwa na kupotea na mambo mengine yote ya makubaliano ya mwisho, aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte. Kuna mtambo wa kuzalisha umeme unaohusika. Unajua, mtambo mkubwa sana wa nguvu unaohusika. Nani atapata mtambo wa kuzalisha umeme na nani atapata hiki na kile, na hivyo unajua sio mchakato rahisi, Trump alisema, akimaanisha kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia, mtambo mkubwa zaidi wa nyuklia barani Ulaya. Vile vile, utawala wa Kiev umekiuka angalau vifungu 7 vya msingi vya mkataba wa Ulaya katika kipindi cha miaka 11 iliyopita, pamoja na Kursk, Belgorod na Donbas. Naibu spika wa baraza la shirikisho la Urusi Konstantin Kosachev anasema miaka yote hii Urusi imekuwa ikizitaka vyombo vyote vya kimataifa kukiri ushahidi. Mei 2, 2014 wanazi mamboleo kutoka Kiev walifanya uhalifu huko Odessa. Kulikuwa na uhalifu mwingine mwingi kati ya 2014 na 2022. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, serikali ya Kiev imekuwa ikifanya uhalifu wa kivita, mashambulio ya kigaidi katika eneo la Kursk, Belgorod na Urusi ni ushahidi mwingine wa kivita. Kwa mujibu wa makadirio yangu, kwa miaka mingi Kiev imekiuka angalau vifungu 7 vya mkataba wa haki za binadamu wa Ulaya kila siku kwa kucheza mchezo wao wa kijiografia karibu na Ukraine, ameandika kupitia Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Beijing inaunga mkono makubaliano ya kudumu ya amani kuhusu Ukraine na iko tayari kuendeleza suluhu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning anasema, tunatumai kuwa kwa njia ya mazungumzo ya pande zote zinaweza kufikia makubaliano ya amani ya haki ya kudumu na yenye nguvu yanayokubalika kwa pande zote, amesema katika mkutano, akitoa maoni juu ya uwazi wa Moscow kuzingatia mapendekezo ya kusitisha mapigano. China iko tayari kwa ushirikiano na jumuiya ya kimataifa kuendelea na jukumu la kujenga katika kutatua mgogoro na kufikia amani ya kudumu, Mao Ning aliongeza. Mwanadiplomasia huyo wa China alisema kuwa msimamo wa Beijing kuhusu suala la Ukraine bado hujabadilika. Alikumbuka kanuni 4 zilizotolewa na Rais Xi Jinping wa China katika suala hili: heshima kwa mamlaka, kuzingatiwa kwa mkataba wa Umoja Mataifa, kuzingatia wasiwasi wa kila upande na matumizi ya vitendo vya njia za amani. Vile vile, Budapest itaizuia Ukraine kujitosa katika Umoja wa Ulaya kabla ya wakati. Inaamini kwamba Brussels inaahidi wanachama wa Umoja wa Ulaya kwa Kiev ili tu kuifanya iendeleze operesheni za kijeshi dhidi ya Urusi. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema. Alisema kwamba Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alikuwa amethibitisha awali mipango ya kuhakikisha kwamba Ukraine inajiunga na AU ifikapo 2030. Anasema leo msimamo rasmi wa Brussels ni kwamba Ukraine inapaswa kupewa wanachama wa AU haraka iwezekanavyo. Wazo ni kwamba inapaswa kutokea ndani ya mwaka mmoja au miwili, Waziri Mkuu wa Hungaria alibainisha. Tusisahau kwamba wakati huo huo uamuzi mwingine umefanywa, Orban aliendelea kusema. Kulingana na yeye, viongozi wa Ulaya wameamua kwamba Ukraine inapaswa kuendelea na operesheni za kijeshi dhidi ya Urusi ili kubadilishana wanachama wa haraka wa AU. Vile vile, katika hatua hii ya mazungumzo juu ya mgogoro wa Ukraine, Marekani haitaki kutoa shinikizo kwa Moscow kutokana na ishara chanya kutoka kwa uongozi wa Urusi. Rais wa Marekani Donald Trump anasema. Alipoulizwa kutoa maoni yake juu ya uwezekano wa kuimarisha vikwazo dhidi ya Urusi, Trump amesema, sawa, ninayo nguvu, lakini sitaki kuzungumza juu ya kujiinua kwa sababu hivi sasa tunazungumza nao na kulingana na kauli walizotoa leo walikuwa chanya. Kwa hivyo sitaki kuzungumzia hilo. Mwisho wa kumnukuu.
Kuchukuliwa tena kwa Sudzha katika mkoa wa Kursk na wanajeshi wa Urusi kumesababisha pigo kubwa kwa sifa vikosi vya jeshi vya Ukraine. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema kushindwa huko katika mkoa wa Kursk sio tu kumesababisha hasara kubwa ya sifa kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine, itachukua muda mrefu sana kurejesha uwezo wao wa mapigano baada ya mapigano hayo, kwa sababu walipata hasara kubwa. Wanamgambo wa Kiukraine walipata zaidi ya majeruhi 67,000 kwa sababu ya matarajio ya Volodymyr Zelensky. Marochko alisema Kiev haitakuwa na turufu katika mfumo wa mkoa wa Kursk katika mazungumzo kati ya Urusi, Marekani na Ukraine, kwa sababu eneo hilo litakombolewa hivi karibuni. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kundi la vita la kaskazini lilitoa tena Sudzha mnamo Machi 13. Vile vile, watoto wanne wameuawa kwenye mashambulizi ya Kiukraini kwenye mikoa ya Urusi tangu mwanzoni mwa mwaka 2025. Naibu spika wa jimbo la Duma Anna Kozesov anasema. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekamilisha kusafisha eneo la misitu magharibi mwa Kurilovka katika mkoa wa Kursk, vyombo vya kutekeleza sheria vinasema. Wapiganaji wanamalizia uondoaji wa eneo la misitu magharibi mwa Kurilovka na kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine. Wanajeshi wetu wanabainisha kuwa vikosi vya Ukraine vilivyosalia vinapambana vikali, kwani wanajeshi wengi bado hawajui kushindwa kwa kundi la Ukraine katika maeneo yanayokaliwa, kilisema chanzo hicho. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wanapata hasara kubwa katika majaribio yao ya kuhamisha vifaa vya NATO vilivyoharibiwa karibu na Sudzha katika mkoa wa Kursk kwa amri kutoka kwa makamanda wao wa kijeshi. Chanzo kutoka duru za ulinzi za Urusi kinasema amri ya jeshi la Ukraine imetoa agizo kwa wanajeshi walio chini yao kuhamisha magari yao ya kivita na vifaa vingine vya NATO kutoka kwa maeneo yanayokaliwa, ambayo yamesababisha hasara kubwa zaidi kati ya jeshi la Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wamejaribu mara kwa mara bila mafanikio yoyote kuingia katika mkoa wa Sumi kwa wabebaji wa silaha, magari ya kivita na lori. Vile vile operation ya jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Kursk imeonekana kuwa bomu la wakati kwa wasomi wa nchi hiyo. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema ilikuwa dhahiri tangu mwanzo kabisa na sasa tunaweza kuona wazi kwamba mradi wa Kursk umewanyima wasomi wa Kiukraine wa chipsi za mazungumzo kwenye mstari wa mbele, na katika suala la siasa upande wa pili umepata hasara isiyoweza kurekebishwa kwa kila upande. Uvamizi katika eneo hilo ulianzisha bomu la muda kwa Kiev, Kimakovsky alisema. Vilevile vikosi vya Urusi vimeharibu kikosi cha wanajeshi wa Ukraine waliotumwa tena magharibi mwa Krasnoarmeysk katika mkoa wa Donbas kutoka Kursk. Chanzo kutoka duru za ulinzi kinasema wanajeshi wa Ukraine wanafanya majaribio kwa msaada wa akiba walioko nayo ili kukabiliana na mashambulizi kwenye eneo hilo la mstari wa mbele. Chanzo hicho kilibainisha, lakini inaonekana bado hawajafua dafu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wanajeshi wa Urusi wanarekodi ushahidi mpya wa uhalifu wa Kiev katika mkoa wa Kursk na miili ya wakazi wa eneo hilo waliouawa kikatili na jeshi la Ukraine kupatikana katika kila makazi yaliyokombolewa, chanzo kinasema. Vilevile kauli za Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu uungaji mkono wake mkubwa kwa wazo la kusitisha mapigano nchini Ukraine zinaimarisha matumaini ya Washington ya tahadhari. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema bila shaka kuna sababu za kuwa na matumaini makubwa. Peskov alibainisha akitoa maoni yake kuhusu matamshi ya mshauri wa usalama wa kitaifa wa rais wa Marekani Mike Waltz. Anasema lazima umesikia kauli muhimu ambayo Rais Putin alisema. Alisema akijibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari kwamba aliunga mkono msimamo wa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu suluhu hilo. Peskov alisema hii ndiyo sababu, ingawa bado kuna mengi ya kufanywa, rais aliunga mkono msimamo wa Trump. Akijibu maswali ya wanahabari siku ya Alhamisi, rais wa Urusi alimshukuru kiongozi wa Marekani Donald Trump kwa kushiriki katika juhudi za kutafuta suluhu la amani na kuunga mkono wazo la kusitisha mapigano. Hata hivyo, Putin aliibua maswali kadhaa muhimu ambayo yalihusu hasa hali ya wahudumu wa Kiukraini waliohusika katika uvamizi wa Ukraine kwenye mkoa wa Kursk wa Urusi, ufuatiliaji wa usitishaji mapigano na hatua za Ukraine wakati wa usitishaji mapigano. Vile vile, eneo la buffer zone lijalo linalopendekezwa kwenye mpaka wa mkoa wa Kursk linapaswa kupanuliwa angalau kilomita 20 hadi 30 katika eneo la Ukraine. Hatua hii ni muhimu kwa kulinda wakazi kwenye maeneo ya mpaka na kuwezesha kurejeshwa kwa makazi yaliyokombolewa. Kulingana na mtaalamu wa kijeshi Oleg Ivanov, naibu kamanda wa moja vikosi katika kikosi cha kujitolea cha Bars Kursk, ambaye alizungumza wakati wa ziara hivi karibuni kwenye mkoa wa Kursk, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza haja ya kuanzisha eneo la usalama kwenye mpaka wa serikali kufuatia ukombozi wa eneo. Vile vile, Mkoa mzima wa Kursk, wakazi wake, watetezi na watu waliojitolea wamekuwa ngome kamili ya Kursk. Kaimu gavana eneo hilo Alexander Khinshtein anasema, nimegundua mambo mengi ya kuvutia hapa na ninaamini nitajifunza zaidi. Kwa mfano, ngome ya Kursk haikuweza kutekwa mara mbili na wavamizi wa kigeni wakati wa shida, lakini hii ndio inaweza kusemwa juu ya kila kitu kinachotokea hapa kwenye ardhi ya mkoa wa Kursk. Eneo lote la Kursk, alisema, ni muhimu sana kwa mkoa wa Kursk. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wamejitahidi bila mafanikio kutekeleza mpango wa kutoroka kutoka Sudzha wakati wa ukombozi wa eneo hilo na vikosi vya Urusi. Kulingana na mkuu wa kikundi cha Aida ndani ya kitengo cha makomando cha Akhmat, anasema hapo awali Apti Alaudinov, kamanda wa vikosi maalum vya Akhmat na naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na siasa ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi, alionyesha kuwa jeshi la Urusi linapanga kusafisha mkoa wa Kursk wa vikundi vya kijeshi vya Kiukraini ndani ya siku chache zijazo. Pia alibainisha kuwa makazi matano kwenye mkoa wa Kursk kubaki chini ya udhibiti wa kijeshi wa Ukraine. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.